One SK News.
Hii shule zaidi ya milioni 583,180,028 bila senti zimeletwa hapa kwa ajili ya ujenzi wa hii shule. Hii shule niwaambieni, baada ya kumaliza tu hivi mbele tunataka iwe ya kidato cha 5 na cha 6. Tunataka baadaye hapa tujenge mabweni, watoto watoke maeneo mbalimbali Tanzania wanakuja Ubaruku kusoma. Rais wetu Dr. Samia akaleta shilingi milioni 583. Hivi jamani, waulize, Tanzania hii kata hizi zilizoko Mbarali ziko kata ngapi? Kati ya kata 20 mmeletewa hapa shilingi milioni 583. Sasa milioni 583, hivi kata nyingine zilizoko jirani hawazitaki hizo? Nyie kwa nini mnafikiri mmeletewa hii shule? Kwa kweli niwaambieni tu kwamba hapa lengo letu ni kuwa na kidato cha 6 kuanzia form 1, form 2, form 3, si sekondari, form 1, form 2, form 3, form 4, alafu tunamaliza kidato cha 5 na cha 6, na mabweni tunayajenga. Eneo hapa lisipungue sana sana, endelee kuongeza eneo, viwanja vya michezo viwepo. Kidato cha 5 na cha 6 wanatoka Tanzania nzima, si mnajua? Hii shule lazima ianze haraka iwezekanavyo. Sijui lini mnaanza hapo. Kwenye tarehe 7 mwezi wa pili shule hii ianze. Wanaounga mkono rejesha mikono juu. Tarehe 7 mwezi wa pili bwana, kuanzia tarehe 7 huko. Yaani wiki ya kwanza ya mwezi wa pili kwenye kuanzia tarehe 1 mpaka nadhani tarehe 9 hivi, 9 au 10 ndio mwezi wa pili. Wiki ya kwanza ile basi tunaendelea. Lakini jambo lingine, mtoto yoyote akikosa uniform, hana viatu, hana chochote, mwache aende shule. Msimfukuze. Tumeelewana jamani? Yaani mtoto akija hana shati, mwache aingie darasani. Ila tu awe na kaptura au sketi. Maana sije kama mfadhaiko. Kwa hiyo shati akikosa, mimi naamini mzazi hawezi kukubali mtoto wake aje na tumbo wazi. Nguo zile za nyumbani atavaa, atakuja. Suruali atavaa, suruali ya nyumbani atakuja. Viatu hata ndara anaweza akaja nazo, ili mradi aingie darasani. Tumeelewana ndugu zangu eh? Sasa nizungumzie mambo machache kuhusu kipindupindu. Lazima tujihadhari na ugonjwa huu. Tujitahidi sana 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 kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu. Tuwe tunakula vizuri, tunanawa mikono na maji ya moto na sabuni. Na hii wote kuanzia kwenye shule zetu tuhakikishe kwamba kuna ndoo za kunawia mikono. Lakini pia hatuli matunda yasiyooshwa. Yaani maana yake sio matunda kuosha na sabuni, hapana. Mara jamaa mmoja asema sio kuna kipindupindu bwana, amechukua sabuni Omo, piga matunda yote Omo. Sasa ikawa changamoto kubwa sana, matunda hayakulika. Anasema anapambana na kipindupindu, anaosha matunda kwa Omo. Sasa tuoshe matunda yetu, tunywe maji yaliyochemshwa, lakini tujihadhari na kula vyakula vilivyopoa. Changamoto inaweza kujitokeza. Lakini chukua nafasi hii niwapongeze sana wana Mbarali kwa kukabiliana na kipindupindu mpaka leo. Sidhani kama kuna mgonjwa yoyote yupo. Hatuna mgonjwa yoyote Mbarali wala Chunya. Wamebaki tu pale jiji kidogo, tunahangaika hangaika nao. Lakini wanaougua zaidi ni wanaume. Sasa nyinyi wanawake kuna nini? Nyinyi mmezoea kunawa mikono. Sisi wanaume Sasa sisi wanaume ndio tunaugua zaidi kipindupindu kuliko wanawake, na ni hii kwa sababu tunataka haraka haraka. Yaani ukifika, leta chips yai hapo, weka nigonge yai, weka zege, weka na hoho. Muda huo amenawa dakika 2, amechukua chakula amekula, hali inaanza kubadilika.
One SK News.